Tangu tumeanza mkutano huu tuna siku 12 mahali hapa. Tuko hapa kwa siku 12 na leo ndio siku ya mwisho. Mtumishi wa Mungu amekwisha kukuombea, lakini sasa huu ni wakati mwingine, tunaenda kuomba, kuiombea nchi yetu amani. Lakini tuombee viongozi wetu wa serikali wanaiongoza Tanzania, waweze kuiongoza Tanzania. Haleluya, haleluya. Waiongoze Tanzania kwa amani, wakikemea kabisa kila uharibifu kwa haki. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu awape hekima na maarifa kuendelea kufanya kazi kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Amina. Vile tulivyo Tanzania tunaona kuna amani, ni kwa sababu viongozi wetu wako vizuri, Mungu amewapa maarifa. Sasa Biblia inasema asipokuwepo mtu mmoja kuomba, kuwaombea hao, shetani ataingilia kati na kuweza kusababisha kukosekana amani ndani ya taifa. Haleluya, haleluya. Lakini pia tunaenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ameruhusu hao viongozi, wametupa kibali kuwepo hapa kwa siku 12. Tumekuwepo hapa tangu tarehe 27 mpaka leo tarehe 23. Nataka tuende tukamwite Mungu, tumshukuru Mungu kwa kuwa ameonekana tangu tarehe 27 mpaka leo tarehe 7. Mwaka jana tumeanza mkutano na leo ni mwaka mwingine. Tuko na mwaka mpya mahali hapa. Leo tunaenda kuhitimisha mkutano wetu, na wakati huu tutaenda kuomba maombi. Pia nitakwenda kukaribisha kukabidhi maiki kwa kiongozi wa huu mkutano aweze kuendelea na hayo machache ambayo yamebaki mbele yetu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Yesu, wewe unaweza yote. Niko hapa mwanao, niko hapa mtumishi wako. Baba, ninakuja mbele zako, onekana kwa uweza wako, onekana kwa nguvu zako. Sante Roho Mtakatifu, sante Muumba mbingu na nchi, wewe unaweza yote. Baba, niko hapa Bwana, ninakushukuru Mfalme wa amani kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya siku ya leo. Wewe umekuwa mwaminifu, umeonekana Bwana, umeonekana Bwana. Nimeona nguvu zako, nimeona mamlaka yako, nimeona uwezo wako, nimeona nguvu zako kwa siku ya leo Bwana, ukiokoa watu wako, ukiponya watu wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Muumba mbingu na nchi, asante Roho mwaminifu, asante Mungu kwa uwezo wako, asante Mungu kwa nguvu zako, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umeonekana Bwana tangu siku ya tarehe 27 mwaka jana. Oh Yesu, hata saa hii Bwana ni tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2024, kutoka 2023 Bwana umetuonekania, Bwana umetupigania, Bwana umetenda jambo jipya. Baba tunasema asante, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe unaweza, kwa kuwa wewe una nguvu, kwa kuwa wewe una mamlaka, kwa kuwa wewe unaweza. Oh, vile tulivyo tusingefika leo, tusingefika leo, kwa kuwa wako wachawi ambao walipanga mabaya hata juu yetu. Yuko yule mwovu alikusudia mabaya juu yetu Bwana. Oh, lakini Bwana umetupigania, umetushindia. Wako waganga wa kienyeji waliposikia habari hizi wakasema tuone na watakoma. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa umeonekana, kwa Ninakushukuru Mfalme kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wa serikali, kwa kuwa Bwana wameruhusu, wamechukua kibali kukutangaza wewe, kukuinua wewe. Ninakushukuru Bwana kwa ajili yao. Yesu, wapiganie, wape maarifa, wape hekima, wape ujuzi. Ninakemea kila
roho za magonjwa, kila roho za magonjwa kwenye utumishi wao ninakemea,
ninaharibu kwa jina la Yesu, naharibu,
ninakemea,
nasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa katikati yao ili wasiongoze nchi kwa jina la Yesu.
Ninapiga mamlaka, mamlaka
ya kuzimu, mamlaka ya kuzimu inyamaze kimya,
inyamaze kimya,
inyamaze kimya, inyamaze kimya, inyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tazama Bwana, Tanzania naiweka mbele zako. Amani yako Bwana itawale Tanzania, amani yako Bwana itawale Tanzania. Tunakemea kila roho zote za madhaifu, kila roho zilizokusudiwa kwa jina la Yesu. Yako magonjwa ambayo shetani amekusudia kuyatengeneza kwa ajili ya watu wa Tanzania, ninakemea, ninaharibu, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Kila nguvu za kichawi, kila nguvu za kiganga kwenye milima, kwenye milima, kwenye milima, kila nguvu za machifu kwa jina la Yesu na miungu yao ninapiga, ninapiga, ninaharibu, ninaharibu kwa jina la Yesu. Bali Mfalme, kasimame na viongozi wa Tanzania.